Mambo zenu watoto, leo tutazungumzia kitu kimoja muhimu sana, usafi wa meno. Usafi wa meno. Meno ni muhimu sana kwa sababu bila meno huwezi kula. Bila meno huwezi kula peasi lako, huwezi kuitafuna pia nyama. Na meno lazima uyaweke katika hali ya usafi. Kwa nini tunapiga mswaki hivi? Kwa nini tunapiga mswaki? Unajua ukipiga mswaki ule mswaki unatekenya meno kwa unacheka. Labda ndio sababu ya kupiga mswaki, si ndio? Hapana, tunapiga mswaki kwa sababu nyingi sana. Na sababu muhimu kubwa ya kupiga mswaki ni kwamba ili kuua bakteria wale ambao kwenye mdomo wetu, na pia ili uweze kusafisha meno yako, kutoa yale mabaki ya chakula ambayo yamebaki kwenye mdomo. Kwenye mdomo kuna wadudu pia, kuna bakteria ambao pia wanasikia njaa na wako tayari wanasubiri kwamba wewe ule, ukishakula uache vimabaki kwenye mdomo wao ili nao pia wapate kitu cha kula. Nyam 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 nyam. Kwa hiyo ukila ndizi, ukila wali, ukila ugali, ukila mboga mboga za majani, kuna mabaki madogo madogo ambayo yanabaki katikati ya meno yako na juu ya meno yako. Kwa hiyo wadudu wanapata pia nao chakula. Wakishakula kile chakula, wengine wanacheua pale, wengine wanakunya kwenye meno yako, na wanavyokunya na kucheua wanatoa kitu ambacho kinaitwa asidi au tindikali, na wakitoa inakuwa inaanguka kwenye meno yako. Wewe uone ni ndogo ndogo, ni hawa wadudu ni wadogo wadogo wadogo. Kwa hiyo wanaacha ile tindikali na asidi kwenye meno yako, na wakiacha kwenye meno yako, meno yako yanaanza taratibu kuoza, kwa sababu ile ni asidi, na asidi inaharibu meno. Meno yako yanaanza kuwa na matundu, yanaanza kuwa na shimo, yanatoboa ndani, unaanza kuulia naumwa na jino, naumwa na jino. Kwa sababu ukupiga mswaki ulivyokula chakula. Kwa lazima upige mswaki kutoa mabaki ya chakula na kutoa wale bakteria kwenye mdomo wako. Sababu nyingine ya kupiga mswaki ni kwamba ukipiga mswaki unaacha meno yako yanakuwa imara na pia yanakuwa masafi. Hata ukicheka kila mtu anafurahi umecheka, meno yako yanaonekana ni masafi na yako imara kabisa. Ni njia ipi ambayo ni nzuri ya kupiga mswaki? Njia nzuri ya kupiga mswaki, huu ni mswaki wako, unaweka dawa kidogo kwenye mswaki wako, unapiga mswaki ya meno yako ya mbele ya vizuri kabisa, juu chini, juu chini, alafu unafungua kinywa, alafu unapiga meno yako ya pembeni haya ya huku pembeni, unaugeuza mswaki wako, unapiga tena huku juu, unapiga na huku juu tena, unapiga vizuri kabisa. Alafu usisahau huku pembeni, huku pembeni, huku usisahau kupiga ulimi pia, unafanya alafu unapiga a a a a a, kisha unapiga kila kona ya mdomo wako huku juu. Bakteria wote wanakufa na wote wanapiga kelele, unatoa, wote wanakimbia. Na usisahau ukimaliza kupiga mswaki, unachukua kikombe chako, unaweka maji. Ukishaweka maji unakunywa, alafu unasukutua, unatema, unatema. Usimeze, so ukimeza wale bakteria wanaingia tena tumboni. Lazima upige mswaki mara mbili kwa siku. Ukiamka asubuhi lazima upige mswaki, na pia ukienda kulala, muhimu sana ukienda kulala. Usipopiga mswaki yale mabaki yakibaki wakati umelala fofofo, wale bakteria wale sasa wao ndo wanafanya sherehe, maana huku mdomo wako, kinywa chako kimejaa na nini, mabaki ya chakula. Kwa hiyo wale watakula, wakishamaliza kula yale mabaki ya chakula wataanza kula tena na meno yako. Kwa hiyo wakishamaliza kula watakojoa, watakunya kwenye meno yako, na jinsi wanavyokunywa wanatoa asidi, wanatoa hiyo tindikali au asidi ambayo inakuja na kula tena inaharibu meno yako. Kwa hiyo usiruhusu kabisa wadudu waanze kufanya sherehe kwenye mdomo wako. Hakikisha kinywa chako ni kisafi kabla hujaenda kulala, ili wadudu wale bakteria wasipate chochote chakula. Kwa hivyo nafikiri leo mmejifunza mambo mengi sana. Kwaherini, tuonane siku nyingine.